Ni Yanga na Simba sasa hivi mjadala unahamia kimataifa. Ukiangalia Simba na Yanga kwenye grupu zao karibu kila mmoja ana nafasi. Lakini nilikuwa naangalia grupu la Yanga kwa sababu kama Simba atafanikiwa kumfunga ASEC Mimosas, maana yake atakuwa amejitengenezea mazingira mazuri ya kufanya kusonga mbele. Lakini nilikuwa naangalia grupu la Yanga jinsi lilivyo, yani nauona kama mtihani wa Yanga ni mgumu zaidi ukijaribu kuangalia kama utafuta kufananisha na ule mtihani wa Simba, sababu Yanga wanakwenda kukutana timu mbili zote kutoka kaskazini. Mechi ya mwisho watacheza na Ahli na mechi ya nyumbani watacheza na Belouizdad. Mechi ya nyumbani Yanga inaweza ikawapa majibu kama watacheza vizuri na kujituma, lakini mimi nilichokuwa nakiangalia sasa hivi kwa Yanga inatakiwa iwaingie sehemu ya mentality kwamba timu za kaskazini sasa hivi kidogo zimepoteza ile nguvu waliokuwa nayo, na hasa tunapowazungumzia Ahli, hebu nenda uangalie Ahli ile ambayo tulikuwa tunaijua kipindi kile. Sasa hivi baada ya mechi nne Ahli wana pointi 6. Ukiangalia mechi nyingi maana yake baada ni sare 3 na ushindi mmoja. Kwa hiyo maana yake Yanga wanaweza wakafanya vizuri dhidi ya Ahli. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Kwa hiyo ni wao kuhakikisha wanapambana na kufanya vizuri Cairo. Sare dhidi ya Ahli Cairo inawezekana, ushindi dhidi ya Ahli inawezekana. Hata ukiangalia namna Yanga katika mechi yao na Ahli jinsi walivyofanikiwa kupata ile sare, unaona kabisa kwamba walipata sare kwa jasho, walipata sare kwa uwezo na haikuwa ya kubahatisha, na ingewezekana wangeweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwa timu za kaskazini sasa hivi kidogo hata vigogo kama Ahli ukiwa mpaka timu zao za taifa kidogo nao kuna kitu kimebadilika, na mpira wa Afrika umezidi kupanda. Timu za mashariki kama Yanga inaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima Yanga waende kama Giants pia nao kwamba wanakwenda kufanya kitu ambacho kinawezekana, na itawezekana kama wakiamua. Itakuwa kuna ugumu, lakini ushindi unaweza ukapatikana. Kwa hiyo timu zetu zote mbili kama zitakwenda na nguvu hiyo, ninaamini kabisa tunaweza tukajikuta kwenye hatua mtoano ya Tanzania tukaweka rekodi ya kuwa na timu mbili, jambo ambalo hapo nyuma halijawahi kutokea. Yote haya yanawezekana, inategemea maandalizi ya Yanga wenyewe wamejiandaa vipi na wamejipanga vipi kwa ajili ya mechi hiyo. Kila la heri timu za Tanzania katika hatua hiyo ambayo najua ni ngumu, lakini kukua lazima upite hatua kama hizi. SALEH Jembe.
Si vibaya kama ukisema muda gari limewaka, eh? Zile simu anazopiga itabidi watu wapokee. Maana nimeangalia mechi kwenye app ya Azam. Naona mwamba kaamua. Mi kwangu I feel so proud kwa sababu ni mzalendo na kwa muda anapofanya vizuri ni mfano kwamba wachezaji wa kizalendo pia wanaweza kufanya. Naaminiwa na Gamondi na kazi yake anaifanya vizuri. Kwa hiyo kwa wazalendo wengine ile sehemu kama ya changamoto ya kuonyesha kwamba kama muda anafanya hivi basi na wengine na wao wanaweza wakafanya. Inawezekana kabisa. Football bomba, eh? Mambo mazuri. Yuko sehemu ya kuchezesha timu inapokuwa inashambulia, yuko sehemu ya kusaidia timu inapokuwa inakaba, lakini anapopata nafasi anazitumia. Nafasi imekuwa ni mfululizo. Anachokifanya sasa hivi muda ni kama wake up call kwa wachezaji wa kizalendo kwamba sisemi mwazuie wachezaji wa kigeni wasifanye vizuri, lakini lazima muonyeshe ushindani na kuleta ile maana ya kuwa na ligi kuu namba 5 bora Afrika. Anachokifanya muda sasa hivi ni kuonyesha kwamba wazalendo ni sehemu ya wachezaji wenye uwezo. Na huyu ni mchezaji wa timu ya taifa, ni mchezaji anacheza timu ya mabingwa wa Tanzania bara. Kiwango anachokionyesha kina reflect maana ya yeye kuwa Yanga, maana ya yeye kuitwa timu ya taifa. Kazi kwenu wazalendo, kila la heri.